Haleluya. Basi siku ya leo tunaenda kujifunza somo linalosema njia za adui kuumiza moyo na jinsi ya kuziepuka. Tunapojifunza njia za adui kuumiza moyo, maana yake tunazungumzia mbinu, mikakati, milango ambayo shetani anaitumia kuumiza mioyo ya watu au kuumiza moyo wa mtu. Na neno kuumiza maana yake ni kwamba tunazungumza kukuwekea jeraha la ndani, kukuharibu ndani. Kwanza kabisa nataka nikwambie kwamba kanisa, matibabu ya moyo ni ghali sana kuliko matibabu ya kansa, kuliko matibabu ya presha, kuliko matibabu ya sukari, kuliko hata matibabu ya vidonda vya tumbo. Matibabu ya moyo ni ghali sana. Sio moyo wa nyama, anazungumzia uponyaji wa hisia zako, uponyaji wa ule ubinadamu, uponyaji wa utu wako, uponyaji wa moyo wako ni ghali sana. Amen. Unajua kuna watu wengine wanaweza wakacheza na moyo wa mtu kwa sababu hawajui gharama. Gharama ni kubwa kuliko jinsi unavyoweza kufikiria. Wakati mwingine ndio maana sasa Mungu anapotupa masomo kama haya tunajifunza namna gani ya kukwepa, kwa sababu kutibu daima yote ni ghali kuliko kuzuia au kuliko kukinga. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Haleluya. Kuna watu wana muda mrefu lakini wameshindwa kuponya moyo. Wanatembea na hali fulani ndani ina muda mrefu sana. Kuna watu unawaona kanisa wanatembea lakini wameshindwa, yani gharama zimekuwa kubwa kiasi kwamba imebidi wakae na tatizo ndani. Sometimes wengine wako kwa almost mwaka, mwingine miezi, mwingine majuma, na wengine wanajigaragara, lakini wengine wana makovu makali ambayo mioyo yao imekatwa katwa, walishindwa namna ya kuweza kujua hizi njia za adui. Wengine walijua lakini hawakujua namna ya kuepuka. Kwa hiyo tunapojifunza hii itakusaidia sana, kwa sababu moyo wako unapokuwa na maumivu siku zote inakufanya wewe kubaki mahali pamoja, unashindwa kusonga mbele, yani unapaki. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo wako umekuwa katika hali fulani ambayo si nzuri. Kwanza kabisa kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4 mstari wa 23 anabainisha ukweli huu na kuweka wazi. Anasemaje? Anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Na ukishapita katika hii darasa au katika hili somo, we mwenyewe utalinda shetani asikuvuruge, asikuumize moyo, lakini we mwenyewe pia utakuwa ni mtu mwenye huruma. Mwenye huruma, yani mtu ambaye unajiepusha usimuumize mtu mwingine, kwa sababu unapomuumiza mtu unamweka kwenye wakati hatarishi sana. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba imetupasa kulinda mioyo yetu kuliko yote tuyalindayo. Je, wewe unafikiri anaposema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, je, unafikiri anazungumzia ule moyo wa nyama? Kama umemchinja labda mbuzi au ng'ombe, unatoa ule moyo, labda unauchemsha mnakula, unafikiri labda ndio huo? No, azungumzia ule moyo wa nyama ile, anazungumzia ule utu, anazungumzia mtu yule wa ndani. Haleluya. Kwa anaposema linda moyo wako, maana yake ni kwamba anazungumzia nafsi yako, anazungumzia ubinadamu, anazungumzia uwewe, ule uwewe binafsi ulinde sana, kwa sababu kule ndiko kunakotoka chemichemi za uzima. Kama shetani atafanikiwa kukuharibu au kukuvuruga au kukuumiza au kukujeruhi, moyo ukiugua, mambo yote unaoweza kuyafanya hautaweza kuyafanya tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu moyo unakuwa umeshambuliwa. Haleluya. Hutaweza kuomba, hutaweza kumtolea Mungu, hutaweza kumpenda hata huyo Mungu, hutaweza hata kumfuata huyo Mungu, kwa sababu moyo umeumizwa. Bwana Mungu atusaidie sana. Sasa leo tunajifunza ni njia zipi ambazo Ibilisi daima yote anazitumia ili kuweza kuumiza mioyo ya watu, na ni jinsi gani ya kuepuka hizo njia. Haleluya. Njia namba moja ambayo Shetani anatumia kuumiza mioyo ya watu ni kukufanya kuzingatia vitu moyoni mwako kwa kina visivyojenga. Kuzingatia kwa kina vitu visivyojenga. Ukiwa ni mtu wa kuzingatia kwa kina vitu visivyojenga, lazima moyo wako adui atauumiza. Kwa nini? Kwa sababu wewe unazingatia kwa kina vitu visivyojenga. Ninaposema kuzingatia namaanisha nini? Ninaposema kuzingatia maana yake namaanisha kufuatilia, kukea, kujali kwa kina. Alafu vile vitu unavyovifuatilia havijengi, havina afya ya ndani, havikuongezei chochote kile ndani mwako. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, lazima ibilisi atakuwa na sababu nzito ya kuumiza moyo wako, na kamwe hautadumu katika furaha ya Roho Mtakatifu. Glory to his name forever. Ni vizuri ujifunze wakati mwingine jambo likishatokea, jambo likishatendwa kwako, ambalo hilo jambo kwa namna fulani halikuwa jema au halikuwa bora au halikuwa la kukufaa au la kukujenga, ni vizuri ukubali kwamba hii imetokea, imetokea, full stop. Unafunga ukurasa, unasubiri mengine yajayo mbele. Haleluya. Lakini ukianza kuzingatia kwa kina, unataka kujua kwa kina ilikuwaje, kwa nini ikawa hivyo, kwa nini imekuwa hivyo, yani ukaanza kuwa ni mtu ambaye unaendelea kuchunguza chunguza. Kila unavyozingatia, kila unavyochunguza, moyo wako unaendelea kuwa katika hali ngumu au katika wakati mgumu, na ni rahisi shetani kukuongezea maumivu mengine. Maana kawaida huwa ya shetani, umivu moja usipojua namna ya kulisolve mapema litakutengenezea umivu la pili. La pili nalo usipojua namna ya kulisolve mapema itakutengenezea tena maumivu mengine tena ya tatu, mtondogoo, mwisho wa siku inakuletea mauti kwako binafsi, au inaweza kusababisha wewe kufanya mauti au ukachukua maamuzi ambayo si mazuri. Bwana Mungu asaidie sana. Kwa njia namba moja ya shetani kuumiza moyo, ambayo hii lazima uifahamu, ni kukufanya wewe kuzingatia kwa kina vitu visivyojenga moyoni. Jambo likishatokea, kubali ya kwamba limetokea, alafu liache liwe jinsi lilivyo. Sijui kama unanielewa vizuri mwana wa Mungu. Tuangalie kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 27 mstari ule wa 41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni. Je, alimwambia mtu? Je, alitangaza? Je, aliandika mahali?
Hapana.
Alisema wapi?
Moyoni.
Alisema moyoni mwake. Sasa alisemaje? Siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu akamuita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unaona?
Ndio.
Kuna tukio baya lilimpata mtumishi wa Mungu Esau katika maisha. Tukio lililompata lilikuwa tukio gani? Alilaghaiwa. Sasa hiyo tatizo ilipokuwa imetokea, moyo wake ukaumia sana, yani akaingiwa na jeraha moyoni mwake. Sasa Esau kosa lake akaanza kuzingatia hilo jambo. Yaani maana yake ni kwamba akitembea, akilala, akiamka anawaza hicho kitu. Hivi imekuwaje? Huyu bwana mdogo amenionaje? Ameniona kwamba mimi ni bwege, sina akili, yeye ndo mwenye akili. Anaanza kuzingatia moyoni.
Roho nyingine inamwambia kwamba Esau, ukinyamaza Yakobo atakudharau sana. Hakikisha umefanya kitu kama yeye alivyofanya. Na kitu chenyewe ni nini? Hakikisha umemuua. Kwa hiyo ile roho ya shetani ikaanza kumpa mbinu, ikamwambia subiri, baba yako kwa sababu yeye ni mzee sana, anakaribia kufa. Siku ya msiba wa baba yako hakikisha na wewe unamtengeneza Yakobo, unamuua, unatengeneza msiba wa pili. Kwa hiyo hiyo roho ya shetani ikaanza kumpa akili moyoni mwake, akawa anawaza hivyo. Sasa siku zote iko hivi, mtu yoyote anayewaza kitu sana moyoni, ilivyo yani mwanadamu alivyotengenezwa, automatically anaweza akajikuta ameongea mdomoni, hata kama ni kwa kujisahau. Ndio maana mtu akiongea kitu ambacho ukielewi, zingatia sana, jaribu kuangalia ni nini kinachoendelea. Maana ya ujazayo moyo wa mtu ndiyo yafanye nini. Sasa siku moja Rebeka mama yao yuko huko nyumbani, anasikia tu mtu anaongea huko nyuma ya nyumba mwenyewe, sijui ni shambani, anaongea tu mwenyewe, hakuna mtu. Wewe ngoja tu, ananichezea mimi, subiri tu. Yaani huyu lazima nimuue, lazima nimuue huyu. Lakini hakuna mtu. Rebeka anafungua dirisha, anachungulia. Huyu kijana anaongea na nani huko shambani, amekuwa kichani. Anakuta Esau yuko peke yake, lakini mdomo wake unafanya nini? Unaongea. Kumbe ni kitu kilikuwa kimejaa moyoni muda mrefu. Tukio yani kuna namna roho yake ilikuwepo imevamiwa. Haleluya. Sasa Rebeka aliposikia hajapuuza yale maneno, akayachukua, akaenda uani, akamwita Yakobo, akamwambia Yakobo, kaka yako anajifariji moyo wake, anajitia moyo kwamba atakuua. Kwa hiyo mwanangu, sikia sauti yangu, wewe ondoka, kimbia kwa mjomba wako huko mkoani, sijui ni Harani au wapi, kimbia huko mpaka siku hasira yake itakapofanya nini, itakavyokwisha. Je, kwa nini moyo wa Esau ulikuwa unadumu kwenye maumivu? Ni kwa sababu hakukubali kukubaliana na matokeo. Mlango wa shetani, njia ya kwanza kuumiza moyo wa mtu ni kukufanya uzingatie moyoni mwako vitu visivyojenga. Ulalapo uamkapo, shetani anaendelea kukuhubiria vitu ambavyo vilishakutokea. Shetani anajaribu kutia moyo kwamba hii kitu sio ya kuachia kirahisi, hii kitu sio ya kuvumilia, hii kitu si ya kunyamazia, hii kitu sio ya kukaa hivi hivi. Lazima uchukue hatua stahiki zinazopasa. Alafu hatua zenyewe ni za nini? Ni za kumuua Yakobo. Kuzingatia moyoni vitu visivyojenga. Mtu yoyote anayezingatia moyoni vitu visivyojenga, yule mtu moyo wake huwa kama kidonda kibichi kisichokauka kamwe. Ulishikuona kidonda kibichi? Ndivyo hivyo hivyo yule mtu wa ndani au moyo wako au roho yako inavyokuwa mbichi kila saa. Amen. Amen. Sasa Esau akaanza kuzingatia moyoni mwake. Anazingatia, akilala akiamka, alinionaje? Alinifikiriaje? Yaani ameamua kunipanda mimi kichwani kabisa mimi. Amenishusha heshima kiasi hicho. Kwa hiyo akawa anazingatia, anazingatia. Kwa hiyo kamwe moyo wa Esau haukuwahi kuwa na furaha tangu siku ya tukio la kunyang'anywa baraka kwa hila. Katika maisha yetu lazima tujifunze, ili ujue kwamba moyo wako uko salama. Ili jambo la kwanza jifunze siku zote. Jambo likishapita, likishatokea, aidha ulichemsha mahali we mwenyewe, aidha ulifungua mlango, aidha ulidanganywa, aidha adui alikugeuzia habari, labda kuna namna fulani umeumizwa, lazima ukubali kwamba hii imetokea na siko tayari kuendelea kuifuatilia, itakuwa somo siku zijazo, lakini kwa habari ya jambo hili nimefunga ukurasa. Yaani kwa habari ya jambo hili nimefunga nini? Itabaki kuwepo ni kama kitabu cha shule ijayo ya mbele, lakini kwa sasa haitanisaidia tena. Kwa hiyo Esau alitakiwa ajue kwamba ni kweli nimeshaumizwa, nimeshaingizwa mjini, nimeshatapeliwa, nimeshalagaiwa, lakini je, naweza kubadilisha nini tena? Haleluya.
Naweza kugeuza nini tena katika hili? Katika hili naweza kufanya nini tena? Alitakiwa muombe Mungu amsaidie alafu asonge mbele. Kwa hiyo hutakiwi kuwa ni mtu wa kuzingatia moyoni mwako, wa kufuatilia moyoni mwako kimoyomoyo. Umekaa lakini hauna amani, umekaa lakini hauna furaha. Kuna kitu unaendelea kukifuatilia. Lakini angeniambia ukweli, lakini angeniambia kwamba ni hivyo, lakini angesema, kwani angesema ingekuwaje? Yaani unakuta moyo wako unaongea moyoni mwako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Hiyo ni njia namba moja. Na inaonekana watu wengi ambao wali shetani alifanikiwa kuwapa hiyo hali ya kuzingatia moyoni vitu visivyofaa. Hawa watu wamekuwa katika hali ngumu sana mioyoni mwao, na wengine wanafikia hatua za kufanya maamuzi magumu. Wengi wamelipa kisasi, wengi wameua, wengi wamefanya matukio mazito kwa sababu kuna vitu vilikuwa vinaimba mioyoni mwao. Unafuatilia moyoni mwako vitu visivyokuwa na afya, vitu visivyoongeza vitamini yoyote ya roho yako. Haleluya! Hiyo ni njia namba moja ya shetani kuumiza mioyo ya watu. Njia ya pili ni kitu kinachoitwa shuku mbaya. Shuku mbaya. Haleluya. Samueli wa kwanza 1:13 hadi mstari ule wa 16, Biblia inasema hivi: Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo Eli alimdhania. Unaona eh? Alifanya nini? Alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie. Sasa neno shuku maana yake ni kudhania. Na nielewa vizuri eh? Neno shuku ni nini? Ni kudhani, yani unadhani, ni kuhisi. Usimdhanie mjakazi wako ya kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Glory to his name forever. Jambo la pili au njia ya pili ya shetani kuumiza moyo wako, siku zote shetani atakufanya wewe uwe ni mtu wa shuku mbaya. Ni mwepesi kuwaza kitu ambacho hakipo. Haleluya. Shuku mbaya. Hii dhambi ya shuku mbaya imekuwepo ikisumbua watu wengi sana, na imekuwepo inasababisha watu wengi waharibikiwe ndani mwao kwa sababu ya kitu kinachoitwa shuku mbaya. Shetani anapotaka kukuumiza moyo wako, atajitahidi sana awe akupe hisia mbaya ndani yako. Uwepo ni mtu ambaye ni mwepesi kuhisi vibaya. Haleluya. Unahisi vitu ambavyo havipo, yani unakuwepo na uwezo fulani wa kuvuta mawimbi ambayo hayajulikani hata yapo katika dunia gani. Unavuta fikra fulani alafu unazihalalisha ndani kwamba ndivyo zilivyo, ni kweli, lakini kumbe si kweli. Kwa hiyo unaingia kwenye janga la maumivu ya moyoni, ile hisia mbaya ulionao inaanza kukutafuna, kwa sababu shetani anapokupa hiyo shuku mbaya, pia anakupa na sababu ambazo si za kweli. Kwa hiyo moyo wako unaanza kuumia ndani, moyo wako unaanza kuugua ndani. Anakwambia hichi kitu kiko hivi, kumbe hicho kitu hakiko hivi. Sasa tunaona katika Biblia hapa mtumishi wa Mungu huyu, shetani naye anajaribu kumtumia, anampa shuku mbaya. Amemwona mtu anaomba, amemwona mtu anasali, akamuhisi vibaya, akamuhisi kwamba huyu si kwamba anaomba, huyu ni kwamba amelewa, kwa hiyo kichwani haziko sawa, hazimtoshi. Achilia mbali divai yako.
Maana yake anamwambia acha masuala ya kunywa pombe. Nini maana yake? Alimshuku vibaya. Na hichi kitu kinasumbua watu wengi siku za leo. Usikubali kumuona mtu jinsi alivyo ukamfanyia maamuzi, ukamhukumu kwa jinsi unavyomuona kama hauna uhakika, kwa sababu utaingia kwenye dhambi ambayo itakugharimu. Haleluya, wana wa Mungu. Na moyo wako hauwezi kukaa ukawa na amani, kwa sababu njia ya shetani namba 2 ya kuumiza mioyo ya watu ni kuwafanya watu wawe ni watu wa shuku mbaya daima. Na nimeona imefika mahali fulani mpaka watu wanagombana, mpaka watu wanatukanana, wengine hata katika kazi ya Bwana, wakati mwingine si hapa kwetu, naona katika ulimwengu mzima tu, sehemu nyingi hii imekuwepo ikisumbua watu. Kwenye ndoa ndo usiseme, shuku mbaya. Yaani mtu anafikiri kitu juu ya mtu, alafu anaamua kuhalalisha kwamba ndivyo jinsi ilivyo, alafu anamwamulia adhabu ambayo yule mtu anastahili. Lakini unakuja baadaye nyuma ya pazia unakuta kumbe yule mtu wala hayuko huko kabisa, wala mawazo yake hayako huko, wala lengo lake halikuwa hilo, wala fikra zake hazikuwa hizo. Lakini inawezekanaje mtu huyu namba 2 aliweza kumwazia hayo? Ni kwa sababu shetani alitafuta namna ya kuumiza moyo wake. Sasa anamuumiza kwa namna gani? Anampa shuku mbaya. Haleluya. Kwa hiyo mchungaji akaanza kuumia ndani kwamba inakuwaje mimi nalea walevi kanisani? Inakuwaje mimi nalea wanywa pombe kanisani? Kwa nini huyu mwanamke ameamua kunidhalilisha kiasi hichi? Yaani anafikiria, anawaza, inamuumiza. Kumbe anawaza mawazo potofu. Ulevi anaowaza kwanza haupo, lakini pia haya aliyokuwepo anafikiri pia hayakuwa sahihi. Mwisho wa siku akajikuta amezungumza. Sasa alipozungumza ndipo alipopewa majibu kamili ya kwamba si swala la ulevi, lakini ni kwamba moyo wangu nina mambo nimeyabeba ndani. Kwa hiyo unavyoniona hivi si kwamba nimelewa, usiniwazie hivyo. Haleluya, wana wa Mungu. Yule pastor ndo akaelewa kwamba kumbe nilijua kwamba ameelewa, kumbe nilikuwa nafikiri tofauti. Sasa kama tu ni moyo wako umemimina mbele za Bwana, basi pokea haja ya moyo wako. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapo. Wewe unafikiri tangu Eli alipoanza kuwaza hayo mawazo ya ulevi juu ya Ana mpaka hapo ambapo amekuja akautambua ukweli halisi juu ya Ana, unafikiri hapo katikati, unafikiri hapo katikati hapo, unafikiri aliumia kiasi gani moyoni mwake? Sasa hapa ni mfano mdogo, labda ni kwa masaa mawili, maana yake tukio hili lilikuwa linatokea kanisani. Sasa inawezekana labda ibada yao ilikuwepo ni fupi tu, kwa hiyo labda aliwaza kwa masaa kadhaa. Lakini leo kuna watu wanakuwa na shuku mbaya kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima, kwa mwaka mzima, wengine hata kwa miaka 10. Kumbe lengo la yule mtu halikuwa hilo. Shuku mbaya. Labda kuna mtu alifanya kitu, yeye alifanya kwa nia njema, lakini wewe ukashuku kwamba nia yake haikuwa njema. Kwa hiyo moyo wako ukaanza kuumizwa kuanzia hapo. Moyo wako ukaanza kuugua kuanzia hapo. Shetani akapata nafasi, akapata sababu ya kuanza kuingiza moyo wako kwenye hali ngumu ya matatizo makubwa. Alishakwambia kwamba matibabu ya moyo ni gani? Haleluya. Sasa unaponaje hapo? Ni vema jambo lolote ambalo hauna uhakika nalo usiliamini 100%. Maana unaweza ukakaa na kitu kikakutafuna kwa muda mrefu, baadaye unakuja unaujua ukweli ambao ule ukweli ni tofauti na shuku yako, ni tofauti na kudhania kwako. Kwa hiyo shetani akawa amepata mlango au akawa amepata nafasi aidha ya kukurudisha wewe nyuma au ya kukudhoofisha kiroho. Haleluya. Shuku mbaya. Labda kuna kitu kimepotea kule nyumbani kwako, unamuhisi mtu fulani ndo kachukua, alafu unaamini hivyo, yaani unajithibitishia ndani mwako kwamba ni yeye kafanya nini, kachukua. Yule mtu anasikia. Sasa wakati mwingine tunawahisi watu ambao ni wazito kujitetea. Yaani kuna watu ambao hawajafanya kitu lakini hawawezi kuongea. Kwa hiyo automatically utaamini kwamba ni yeye. Kwa hiyo unamshambulia, unaweza ukamshambulia sana, Akanyamaza na ukasema ni kweli. Mwisho wa siku kile kitu unakikuta nyuma ya kabati au chini ya godoro, au labda uliweka mahali fulani ukawa umesahau. Shuku mbaya. Sasa vile yule mtu amesononeka, amelia, ameumia, amesema namwachia tu Mungu, Mungu anaona. Sasa ile tayari inakuwepo ni mbaya katika maisha yako. Shuku mbaya. Usiwe mwepesi. Kuna watu ambao ni wepesi wa kuwa na shuku mbaya. Labda umechukua simu yako, umempigia labda mtu mara mbili, mara moja kwanza, tirr, tirr. Inapochelewa kuna roho fulani ya haraka iko ndani yako. Ah, mbona hapokei? Ah, mbona hapokei? Sasa susubiri. Mimi najua tu anaiona, anaiangalia tu. Yaani unashuku, unahisi ndani. Yaani unajitengenezea ulimwengu wa majawabu ambayo yale majawabu hujayathibitisha, hujayachunguza. Kwanza humuoni huyo mtu, labda yuko hospitali. Unasema mimi najua tu hii simu anaiona, angalia, cheki sasa, cheki sasa. Angalia anaiona tu hata hapokei. Mwisho wa siku adui anakuambia, labda tuseme ulikuwa unampigia labda mkeo, adui anakuambia atakuwa yuko na mtu. Kwa hiyo ndio maana afanye nini? Kuna mtu yuko naye. Sasa tayari ile roho inaanza kukusumbua ndani. Yaani shuku mbaya inaanzia hapo. Wewe ngoja tu, wewe ngoja tu. Ngoja afike hapa leo atanitambua. Alikuwepo na nani? Kumbe unashuku kitu ambacho hakifanya nini? Hakipo. Haya. Kumbe ule mtu maskini unapompigia simu, labda yuko na mapolisi, labda yuko na trafiki, labda yuko na bosi wake wanazungumza, au labda simu yake labda iko silence hata haionekani, yani iko mahali fulani imetupwa tu. Bwana Mungu atusaidie sana wana wa Mungu. Shuku mbaya. Usipende kuwa ni mtu mwepesi wa kuhisi. Kama jambo haujalitambua vizuri, subiri mpaka upate ukweli. Usikubali kuamini jambo ambalo hauna uhakika nalo. Eli alikosea hapo, akaamini 100% kwamba yule mama alikuwa amelewa, tena ni mlevi wa divai, tena ni mlevi wa vileo hivyo, vilevi vikali hivyo. Akaamini hivyo, akachukulia hivyo sababu alihisi hivyo ndani mwake. Kwa hiyo akaenda na zile hisia, kumbe zile hisia mwisho wa siku ukweli unakuja unabainika kwamba huyu ni mtu alikuwa na yake ya moyoni tu, wala hapakuwa na ulevi, ni mtu alikuwepo na shida zake zimemzidi tu, kwa zilikuwa zinamfanya anaongea na Mungu muda wote. Si unaona eh? Hisia ya Eli na ukweli halisi wa Ana ni vitu viwili kama mashariki na magharibi. Na sasa namna ya kushinda mlango namba 2, jifunze kusubiri ukweli au jifunze kutafuta ukweli. Kuna ukweli wa kusubiri na kuna ukweli wa kufanya nini? Wa kutafuta. Kuna vitu vingine huwa unaviacha jinsi vilivyo, alafu siku moja ukweli utakuwa wazi. Lakini pia kuna vingine ambavyo unatafuta ukweli, unauliza. Haleluya. Hivi kumwambia mtu kwamba bwana, nilikupigia simu saa 6:10 hukupokea, shida ilikuwepo ni nini? Jamani, hapo tunatafuta ukweli. Anakueleza ukweli. Mfano huo tu ndio mfano mdogo. Shuku mbaya. Haleluya. Shuku mbaya. Mawazo mabaya, unakuwepo na fikra mbaya. Kuna wengine wamepiga hatua, wanashuku mbaya hata juu ya Mungu. Mungu anioni mimi, Mungu anisikii mimi, mbona mimi Mungu anijibu, anajibu wengine? Tayari hiyo ni shuku mbaya inaanza ndani yako polepole. Yaani adui anatafuta kukujengea hoja mbeleni inayosema kwamba Mungu ana ubaguzi, au labda Mungu ana watu wake, au labda Mungu hakupendi wewe sana. Kumbe Mungu anatupenda wote sawa kwa sawa. Unaweza shetani akakupatia shuku mbaya hata kanisani. Kuna vitu kwa unaviangalia ndani ya huduma hivi, adui akaanza kukuweka kitimoto, akaanza kukujengea hoja nzito nyingi ndani mwako. Lakini vitu vya kuhisi ambavyo havina ukweli, sijui kama unanielewa vizuri mwana wa Mungu. Akakujengea hoja nyingi, akafika mahali fulani akakuvunja hata moyo, akakukatisha hata tamaa. Na wakati mwingine ibilisi anaweza akakusababisha Hata kanisani usije. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako anakuwa ameshauteka mateka. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna watu hawawezi kuwashuku watu wengine vizuri. Siku zote wanawashuku watu wengine vibaya tu. Anashuku mkeo ni mtu mbaya, anashuku mumeo ni mtu mbaya, akimwona tu mzinzi kabisa. Na mara nyingine hata ukilala unaonyeshwa hiyo hiyo ambayo ulikuwa unaiwaza. Maana adui anaangalia wewe unashuku sana mbaya, na ile mawazo yamekaa ndani. Kwa usiku ukilala anakuletea mawazo hayo hayo. Yaani wewe hakuna siku unamuonea mumeo au mkeo mambo mazuri. Wewe kila siku tu nimeota uko na mwanamke. Nimeota kuna mwanamke mnagonga chairs. Nimeota sijui umezungukwa sijui na nini. Nimeota umeng'atwa sijui na mbwa. Yaani vitu hivyo tu hivyo tu hivyo tu. Hakuna hata siku unaamka unamwambia kwamba nimeota tumefungua ofisi kubwa hapo katikati ya mjini kati hapo Arusha. Hamna. Ni kwa sababu ya shuku mbaya. Sasa namna ya kuweza kushinda hii shuku mbaya, jambo lolote linaposhuka ndani yako la kipepo ambalo linashuka na chembe chembe za maumivu ndani, hapo hapo short and clear, reject hapo hapo, kata hapo hapo, kataa. Jaribu kupingana na hiyo sauti inayokuambia jambo hili liko hivi na hivi na hivi. Iambie hiyo sauti kwamba jambo hili haliko hivyo wala hivyo, ni kwa nia njema. Mpe Bwana kama anavyostahili. Haleluya, wana wa Mungu. Kanisani shuku mbaya usikubali. Sehemu za kazi shuku mbaya usikubali. Kwa Mungu wako mwenyewe umwabuduye kwa dhamiri safi usiku na mchana, usimshuku Mungu vibaya. Mungu sio dhalimu wala hajawahi kuwa dhalimu. Huwanyeshea mvua wema na wabaya. Ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Kwenye ndoa yako shuku mbaya usikubali. Haleluya.
Amen.
Jambo la tatu, njia nyingine jinsi adui anavyoumiza moyo wa watu ni kunia makuu sana nje na uhalisia. Kunia makuu sana nje na nini? Uhalisia. Wewe ukiwa mtu wa kunia makuu sana nje ya uhalisia wako, jiandae moyo wako kuumia. Yaani hiyo ni unataka ujiandae kwamba moyo wangu hapa unakwenda kuumia. Sasa je, uko tayari kuumia moyo? Jibu ni no. Sasa kama jibu ni no, unafanyaje? Unaacha kuwa mtu wa kunia makuu sana. Haleluya. Ninaposema kunia makuu sana, namaanisha vitu vyote. Kunia mambo makuu, kunia pia heshima kuu sana. Iko hivi, kanuni ya maisha inasema hivi: ukinia jambo lolote kuu sana, lisipotokea unaumia sana. Hiyo ndo kanuni ya maisha. Lakini ukinia kiasi, yakitokea makuu utafurahi sana. Nikianza kupata bilioni 1 nikapata shilingi 100,000 nitaumia sana, wala sitaona kwamba 100,000 ni kitu tena, nikaitupa kwa hasira. Why? Nilinia makuu sana. Lakini nikinia shilingi 1,000 nikapata shilingi 100,000 nitafurahi sana. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 11 na wa 12. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, angalieni, nalidhania.
Akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Ndio. Ndio.
Je, Abana na
Mito ya Dameski.
Fabri ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli?
Ndio.
Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi?
Ndio.
Akageuka akaondoka kwa hasira.
Bwana Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa angalieni hii na pointi namba 3 nikamalizie. Namna ya adui anavyoumiza moyo wa mwanadamu ni atakufanya uwe ni mtu wa kunia makuu sana nje na nini? Na uhalisia. Sasa Naamani huyu alikuwa ni jemedari wa jeshi la Shamu, ametoka anaenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha ili apokee uponyaji. Sasa yeye katika akili yake alijitengenezea utaratibu wake yeye, Ambao hakuna aliyemwambia, hakuna aliyekuwepo amemwandaa hivyo, ila yeye mwenyewe alikuwa amejiandaa kwenye akili zake na moyo wake ya kwamba nikifika pale, kwa sababu mimi ni mtu mkubwa sana, huyo mtu wa Mungu atatoka na mavazi yake, atakuja kwa kuniheshimu, atanigusa mahali penye ukoma, alafu nitafanya nini? Hiyo ilikuwepo ni nia njema? Ilikuwa ni nia njema? La, haikuwa nia njema. Imani ya kupokea uponyaji ilikuwepo ni njema, lakini hiyo nia aliyokuwepo nayo haikuwa njema, kwa sababu hatumpangii Mungu njia za kutuvusha maeneo mbalimbali katika maisha yetu. Sisi tunaomba, yeye mwenyewe Mungu anatafuta njia gani ataitumia. Sasa alipofika pale, mtumishi wa Mungu akachungulia dirishani, alafu akatuma mtu akamwambia, mwambieni huyo jamaa aende akajiogeshe kwenye mto wa Yordani mara 7, ajichovye, alafu atapona. Oh. Sasa nia ya Naamani haikuwa hiyo, ilikuwa ni tofauti. Kwa hiyo maandiko yanasemaje? Akakasirika. Na ilikuwa imebakia kidogo tu hata huo uponyaji auzire au auache au suse asiuchukue. Akaanza kulalamika, akasema mimi nilihisi, nilidhania eti kwamba nikifika hapa atanistai, atakuja ataniombea kwa namna hii na namna hii, badala yake ananiambia mimi nikaoge kwenye mto wa Yordan na heshima zangu nilizonazo. Akageuka kwa hasira akaondoka. Moyo wake ukaanza kuumia sana kwamba nilikuwa nimenia mambo fulani, haya mambo yamenipiga mweleka. Moyo ukaanza kuumia ndani, niliwaza hivi, nilifikiri hivi. Anatuambia wazi kwamba nilidhania. Kwa hiyo hakuna wa kumlaumu, anajilaumu mwenyewe kwamba mimi ndo nilidhani, nilifikiri, nilidhani, niliona hivyo mimi, badala yake ananiambia hivi na hivi na hivi. Akageuka kwa hasira akaondoka. Wale watumwa waliokuwepo wamemsindikiza ndo wakaanza kubembeleza, akamwambia, Bwana wewe sikiliza, huyu mtumishi wa Mungu ana nia nzuri na wewe hana nia mbaya, hajakudharau. Wewe unahisi kwamba umedharaulika, lakini hujadharaulika, ana nia njema. Labda ndipo Mungu alipomuongoza wewe upokee uponyaji. Angekwambia toa hela usingetoa, ningetoa. Toa dhahabu usingetoa, ungetoa. Sasa hayo yote hajakwambia. Amekwambia tu jioshe Yordani utapona. Kwa nini usitii ili ukamuone Bwana? Hasira ya yule Naamani ikaanza kuteremka polepole. Hapo tunajifunza kitu fulani. Ukikutana na mtu ambaye ameghadhibika au ana hasira juu ya kitu fulani, usiwe mchochezi wa kumuongezea hasira. Haleluya. Tena ondoka kabisa moja kwa moja hapo, ondoka, achana naye kabisa, kae na uponyaji wake. Wakamwambia hapana, kubali tu, jishushe Yordani, alafu kauone mkono wa nani? Bwana. Basi roho yake ikaanza kuburudika, akaanza kuyaelewa yale maneno ya faraja, akakubali kujichovya. Alipojichovya akapokea uponyaji. Haleluya. Kunia makuu nje na uhalisia pia inaweza kusababisha moyo wako uumie. Haleluya. Naamani alinia mambo makubwa, alinia heshima ambayo Mungu hakupanga hivyo alivyokuwa anapanga yeye. Mungu alipanga tofauti. Usinie zaidi ya uwezavyo kunia. Glory to his name forever. Kwa nini? Kwa sababu nia, kuwa na nia kuu sana kupindukia, ambayo nia hiyo ni kinyume cha nia ya Kristo au nia ya Bwana, inazalisha maumivu ya nini? Maumivu ya moyo. Unaponia makuu kupita kiasi, maana yake ni kwamba unatafuta kuwa dereva wa maisha yako. Na ukiwa dereva wa maisha yako, Mungu kamwe hawezi kukuendesha. Hallelujah. Are you ready somebody? Hallelujah. Uchumi pia kadhalika hivyo hivyo. Kubali kushughulishwa na mambo manyonge. Hallelujah. Hallelujah. Usiseme hii kazi sio ya type yangu, fanya. Maana ndio Mungu ameileta mbele yako, wewe fanya nini? Ili mradi sio ya kumkosea Mungu. Daudi hakuwa mchunga kondoo, alikuwa ni mfalme, lakini alilazimika kuchunga kondoo. Haikuwa maono yake, lakini alijishusha pale ili Bwana afanye nini? Muinue. Na akawa anachunga zile kondoo akisubiri saa ya Bwana ifanye nini?
Anasubiri kipenga kilie. Mungu amuinue kutoka mavumbini amketishe juu. Yusufu naye yuko huko nyumbani houseboy, lakini anasubiri, anasema kwamba sio maono yangu, lakini anasubiri kipenga kifanye nini? Kilie. Kweli saa ya Bwana ilipofika kipenga kikililia. Kilipolia akapigwa kilemba, akapigwa mavazi mazuri, akapigwa pete nzuri, akawa waziri mkuu. Na hiyo pia Mungu anaruhusu ili iwe ushuhuda kwa ulimwengu. Inabariki sana watu wanaposema kwamba tulikuwa tunamjua, alikuwa anatuuzia chakula tunakula jamani. Tulikuwepo naye hapa hapa mtaani, ni mpangaji mwenzetu huyu tulikuwa naye. Lakini leo ndio yule tunayemuona. Hakika Mungu yupo. Mungu kama ametenda kwake, hata kwangu atafanya nini? Atatenda. Lazima Mungu anapokuinua isile, unajua Mungu hapendi kukuinua wewe alafu ikakuletea maswali. Kila siku tu unaanza kunipigia simu, mtumishi wa Bwana, usalama wa taifa wamekuja wananipekua huku ndani. Ndio watakupekua kwa sababu haijulikani hata utajiri wako umetokana na nini. Yaani hamna mtu mwenye historia yako. Haleluya. Ndio maana Daudi hamna mtu alikuwa na swali naye. Yusufu kila aliyekuwepo anasikia anasema huyo mwacheni kabisa azidi kubarikiwa. Tunamjua. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Aya, Warumi 12, Warumi 12 mstari wa 16. Twende.
Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kujishughulishwa na mambo manyonge.
Ndio. Ndio.
Msiwe watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu ovu kwa ovu.
Amen.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
Bwana Mungu atusaidie sana. Usinie makuu kupita jinsi unavyoweza kunia. Wewe una uwezo wa kujenga rumu mbili za kuishi, lakini hutaki kuzijenga kwa sababu unataka kujenga gorofa. Tena unasema gorofa langu mimi ni Wachina watalisimamia. Wakandarasi wanaojenga uwanja wa ndege. Ndugu yangu, pita na room zako mbili ya pamoja, lala huko ndani, mngoje Bwana. Acha ujinga, utalipa kodi mpaka uzeeke. Hicho Mungu alichokupa mkononi pita nacho, endelea nacho, maisha yasonge mbele. Zaidi ya hapo Bwana atafanya. Usinie makuu kupita wezavyo kunia. Hiyo ni njia namba 3 ya adui kuumiza nyoyo za watu. Kanisa usicheke, kuna watu kabisa kweli mioyo inaumia, yani wanasononeka. Mbona yeye kanisani sina viatu, lakini viatu anavyo, ila havina ubora ambao yeye anania ndani. Lakini si kwamba anatembea peku, anavyo, lakini yeye anahesabu kwamba hana chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya nia iliyo nayo. Kwani ukianguka kwambia Bwana nakushukuru, kuna watu wanatembea uchi. Mimi umenipa hata nguo moja, hata karibu mwaka unaisha niko nayo. Nimekupa nini Mungu wangu nakushukuru. Ukafua, ukapasi, ukamshukuru Mungu. Ukamwambia Mungu mimi nakuletea roho yangu. Haleluya, wana wa Mungu. Ukawa na amani tena, ukawa na utulivu, ukarelax. Haleluya. Kuna wengine huwa wanakosa amani kwa sababu hata ya kuwatembelea watu. Unatembelea nyumbani kwa mtu, unakuta ana maisha fulani au ana vitu Mungu amembariki ambavyo wewe nyumbani kwako huna hivyo vitu. Ukirudi kwako unajiona kama vile sijui unaishi kichakani vile. Unaanza ugomvi labda na mwenzako, kama labda umeolewa, bahati yako haya. Sijui hata ni maisha gani ya tunaoishi. Nakataa ya maisha, nakataa ya maisha. Sasa unakataa nini? Nakataa, nakataa. Sasa unakataa nini? Mungu anakupeleka hatua baada ya, hajakwambia unazeekea hapo. Ni mapito tu, ni mpito. Usinie mambo kupita kiasi. Haleluya. Hivyo hivyo, hivyo hivyo, hivyo hivyo. Glory to the name forever. Hakuna riziki au kitu kizuri duniani mtu anachoweza kuwepo nacho, hata kama ni handkerchief, hata kama ni kiatu, hata kama ni chochote kile ambacho Mungu hajahusika kumpa. Hiyo nataka nikuthibitishie kabisa, amini usiamini, hivyo ndivyo ilivyo. Yaani chochote, hata hii handkerchief unayoiona ni Mungu ameamua niishike hii handkerchief. Ni Mungu amenipa hii handkerchief.
Hii kiatu ni Mungu amenipa. Ni Mungu, na ni Mungu ameamua kwamba niwe hivyo. Maandiko yanasema vitu vyote vyatoka kwako e Mungu. Vyote vyatoka kwako. Haleluya. Kwa hiyo namna ya tatu ambayo adui anaumiza mioyo ya watu ni kukufanya wewe uwe ni mtu wa kunia mambo makubwa. Jambo lingine adui analolitumia kwa ajili ya kuumiza mioyo ya watu ni kujali aibu, ni kukupa kujali aibu. Samueli wa kwanza 20 mstari wa 28 mpaka mstari wa 30.
Aende Bethlehem.
Angalia, naye Yonathani akamjibu Sauli baba yake, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa
Aende Bethlehem.
aende Bethlehem.
Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wana dhabihu mjini mwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende.
Akasema, ndiyo,
Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako, na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu. Ndiyo sababu hakuja mezani pa mfalme.
Ndiyo.
Basi hasira yake Sauli ikawaka juu ya Yonathani, akamwambia, wewe mwana wa mke mkaidi,
Ndiyo. Angalia sasa hapo ndo tunapoanza sasa mambo hayo. Wewe mwana
wa mke mkaidi
wa mke mkaidi. Yaani Sauli anamtukania Yonathani mama yake, anamtukania Yonathani mke wake. Twende.
asi.
Asi.
Je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako?
Oh.
Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe hutafanikiwa wala mfalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Yonathani akamjibu Sauli baba yake akamwambia, auawe kwa sababu gani?
Oh.
Amefanya nini? Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathani akajua yake kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Basi Yonathani akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku hii ya pili ya mwezi, kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana, na kwa sababu baba yake amemwaibisha.
Oh. Jamani. Oh, oh. Yatosha. Haleluya. Unaona eh? Njia namba ngapi hiyo ya adui kuumiza mioyo ya watu ni aibu. Haleluya. Haleluya. Adui anakupa kujali nini? Unajua, acha nikwambie, nisikilize. Hii habari anasema huyu Sauli alikuwa amekusudia kumuua Daudi. Sasa Yonathani yeye alikuwa anampenda Daudi na alikuwa haoni sababu ya Daudi kufa. Kwa hiyo Yonathani akawa anatafuta namna ya kumponya Daudi ili asife. Sasa kumbe hiyo siku ilikuwa ni siku ya sherehe, lakini Sauli alikuwa ameshapanga kwamba leo nitamuua Daudi. Sasa Yonathani akamtengenezea Daudi mbinu, Daudi akawa ametoroka. Sasa sababu Sauli ni mfalme na Yonathani yuko pale, baada ya sherehe watu wamekaa mezani, Sauli anaona aliyekuwepo anataka kumuua hayupo. Akamuuliza Yonathani, Daudi yuko wapi? Yonathani akasema, Daudi alitaka leo nimpe ruhusa aende huko kijijini kwao, wana shughuli maalum. Maandiko anasema kwanza Sauli akamporomoshia mtoto wake Yonathani huyo, akamporomoshia matusi ya ukweli. Katikati ya watu wamekaa mawaziri, watu wote viongozi, wakuu wa majeshi wako pale mezani. Ilikuwa ni siku sikukuu ya mwandamo, si wa mwezi, wamekaa pale. Akamtukana tukana katikati ya watu wote. Alafu baada ya hapo akawa anataka kumpiga na mkuki. Maandiko yangu yanasema ghafla Yonathani akatoka pale mezani mwenye hasira kali. Kwa sababu ya mambo mangapi? Mawili. Moja, alikuwa anamhuzunikia nani? La pili, kwa sababu baba yake amefanya nini? Amemwaibisha. Swali ni kwamba je, unapoaibishwa moyo wako unakuwaje? Unaumia eh? Unajua kwa jinsi tulivyotengenezwa sisi binadamu, mekanizmu yetu huwa hatupendi kuaibishwa. Hatupendi kufanya nini? Hata kama jambo ni la kweli, lakini hatupendi kufanya nini?
Haleluya. Ndio maana hata mlevi kumwambia we mlevi wewe, anakasirika kwa sababu hata kama ni kweli anakunywa na yuko hapo na bia, lakini apendi. Usiseme, yani usizungumze. Hata kama ni mzinzi na anaonekana, lakini usizungumze. Kwa hiyo sasa huyu Yonathani hakuwa na tatizo lolote, lakini ile roho mbaya ya shetani iliyokuwa ndani ya Sauli ilikuwa ndio imeshatambua, roho utambuzi kutambua kwamba Daudi anaenda kwenda kuchukua mamlaka. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba akawa amemwaibisha. Sasa kwa nini alimwaibisha? Ilikuwa ni mkakati wa shetani kuumiza moyo wa nani? Wa Yonathani. Wakati mwingine ibilisi anapotaka kukuumiza moyo wako, anakuinulia mtu au watu au mambo ambayo yatakuwa yanafanya nini? Yanakuaibisha. Unapokuwa unajisikia aibu, kuna namna fulani moyo wako unakuwa katika hali ya maumivu magumu. Halo, halo, halo. Sasa unashindaje hiyo njia ya shetani? Usiwe ni mtu wa kujali aibu. Haleluya. Haleluya. Haswa aibu ninazozizungumza kwa sababu sasa sisi tumeokoka na tuko ndani ya Kristo, tuko ndani ya neema. Kwa hiyo nina uhakika ya kwamba hakuna aibu yoyote ile yenye sababu au aibu ya ukweli, yenye mantiki, yenye mashiko ambayo itatokea katika maisha yako. Kwa hiyo aibu zozote hizi ambazo hazina mantiki, hazina mashiko, hizi aibu usiwe ni mtu wa kuzijali. Unanielewa vizuri eh? Hata kama watu wanaongea juu yako, waache waongee, wewe endelea kusonga wapi? Mbele. Hata kama watu wanakujadili vile jinsi ulivyo maisha yako, wewe usijali, endelea kusonga wapi? Mbele. Maana ukianza kujali, moyo wako utaanza kuumia. Na moyo wako ukishaanza kuumia, matibabu yake ni ghali. Matibabu yake ni gharama. Na wakati mwingine haichukui siku moja, inachukua miezi, na mengine anachukua mpaka miaka. Haleluya wana wa Mungu. Kuna mtu nilikuwa naongea naye, nafikiri siku moja nilikuwa naongea naye jambo fulani la miaka mingi sana. Naweza kuongea naye, nikaanza kuongea naye nikashangaa yuko hivi. Mtumishi wa Mungu. Yaani mimi ni Mungu tu ndo anayejua. Mwambie mtu wa Mungu nini? Kwani swala hili ni la leo? Sio la leo, lakini ni Mungu tu ndo anayejua. Ni Mungu tu. Nilishamwachia Mungu. Anaanza kulia. Nikajua oh, matibabu ya moyo ni ghali. Ana mwaka wa 5 lakini bado hajapata kidonge cha kumaliza hayo matibabu. Kwa nini unataka kuchezea moyo wako kirahisi rahisi? Sasa maandiko yanasemaje? Yonathani alipoona mambo yamekuwa magumu, ameaibishwa, akaondoka pale wapi? Akaondoka. Unajua pale alipoondoka ni tafsiri mara ngapi? Mara mbili. Moja, aliukimbiza moyo wake ili asipokee makubwa zaidi ya hayo aliyofanya nini. Lakini bahati mbaya kuna watu katikati yenu wengine huwa walioyapokea yenyewe ni makubwa na bado wanataka kupokea tena makubwa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo aibu, wakati mwingine ibilisi anatafuta kukuumiza moyo wako, anakuingiza kwenye mitego ya kukuaibisha. Anaweza kainua maneno ya aibu juu yako, maneno ambayo ukiyatafakari unahisi kama vile uko uchi wa unyama kabisa. Yaani alafu ukitembea hivi unasikia adui tu anakuambia, hey, unaenda kanisani saa hata ya nini? Hii issue kanisa nzima inajua. Kumbe ni watu wawili tu wanajua. Hawajui, hamna mtu hata anayejua. Ni moyo wako tu unakudanganya. Unaenda kuabudu sasa, yani ni kitu inajulikana, kanisa nzima inajua. Mtaa mzima unajua hii issue inajulikana. Kumbe ni watu wangapi? Au watatu. Kwa hiyo roho yako inaanza kunyong'onyea, inaanza kunyong'onyea, inaanza kushindwa, maumivu ya moyo. Dharau, aibu. Amen. Dharau nini? Dharau, aibu. Hiyo ni njia ya ngapi? Ya nne ya shetani kuumiza moyo. Kwa hiyo Yonathani akasema, Bwana nishike mkono, nisaidie Bwana. Hata ikaramu sio bora kuliko moyo wangu, matibabu yake ni ghali. Hayo niliyoyasikia, wacha niende nayo nikamwombe Mungu aniponye.
Lakini siko tayari kupokea zaidi ya haya. Akakimbia na akawa nini? Salama. Haleluya. Amen. Njia ya aibu ni njia ya shetani ya nne ya kuumiza mioyo ya watu, na dawa yake ni wewe kudharau aibu. Sijali aibu. La mwisho kabisa sasa tunamalizia, tunakwenda kuomba. La mwisho hili kabisa kwa leo, kwa somo hili. Mlango mwingine wa adui wa kuharibu au kuumiza moyo ni pale unapoacha kupongezwa. Kuna vitu vingi ndugu zangu vinavyoleta maumivu ya moyo. Unapoacha kupongezwa mara nyingi inaweza ikasababisha moyo wako kuumia sana. Unaweza ukaumia kwa ajili hiyo, sio kwa ajili nyingine. Haswa pale unafanya vitu vingi vizuri na nafsi yako inakushuhudia wazi kwamba jambo hili ulilolifanya ni jambo jema, alafu ghafla unashangaa hakuna anayeliona, hakuna anayelisemea, hakuna hata anayelitambua. Yaani kama vile tu ujinga fulani hivi. Usipokaa makini, moyo wako unaweza ukaumia sana. Adui anaweza akapata mlango hapo akaumiza moyo wako. Aya, kitabu cha Luka 15 mstari wa 25 mpaka 31. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliye nona, kwa sababu amempata tena yuhai.
Kasirika sana,
Akakasirika akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wote. Ukiniamsha usiku naamka, ukinituma naenda, ukiniambia hivi nafanya, najitesa, najiumiza moyo, najitoa kwa bidii kwa gharama zote, wala sijakukosea amri yako wakati wowote. Lakini hujanipa mimi mwana mbuzi. Oh, hujanipongeza. Lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo
yako.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakati mwingine jinsi sisi binadamu tulivyoumbwa, tunatamani tunapofanya kitu kionekane. Umenielewa eh? Sio kwa kujitangaza, yani tunapofanya lazima yani tunatamani tupongezwe. Basi hata kama upewi kitu, lakini ionekane kwamba ninachokifanya ni kizuri au kina nini, kina mantiki. Sasa inapotokea umefanya we hakuna anayeonyesha kuona, kujali, kuthamini. Kinachotokea ni mambo mawili. Moja, aidha kukata tamaa ya kuendelea kufanya, au kufanya chini ya viwango, au kutokufanya kabisa, au moyo kuingia kwenye maumivu. Ndio maana hii lazima uweze kuifahamu. Sasa huyu kijana alikuwa anaongea vitu fulani. Kuna watu wao wanamdhihaki, lakini kijana alikuwa na mantiki, alikuwa na sababu ya kuyazungumza hayo aliyozungumza. Anadai hoja zake ziko hivi, anadai yeye alikuwa pale nyumbani muda mrefu, mwenzake amekimbia na mali zake, sehemu ya urithi, ameenda amekula na makahaba. Anamwambia baba yake, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijawahi kukukosea chochote kile, nimekuwa mwaminifu, ukinituma ninaenda, kazi zako ninazifanya kwa uaminifu, sikuibii, lakini hujawahi hata siku moja Kunipa mwana mbuzi nifurahi na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula na makaba, yeye umemchinjia ndama aliye nona. Mnafahamu hoja ya kijana? Hoja ya kijana ilikuwa hivi: mbona mimi taabu yangu ilikuwa haionekani? Mbona mimi hujawahi kunipongeza? Kwa hiyo kikawa kinamsumbua, mwisho wa siku ikawa kama sumu ndani. Hata akaambiwa ingia ndani, anakataa kuingia ndani, anaenda anakaa huko nje kwenye kanjia cha kuingilia nyumbani. Anaambiwa njoo kula, anasema sili wala siingii ndani. Kwa nini? Kwa sababu nilichokuwa nikikifanya kimekuwa hakionekani. Moyo wake ulikuwa unatumaini kwamba angalau taabu yake ilikuwa inaonekana. Mimi nataka nikwambie kwamba hata kama ulistahili kupongezwa na hujapongezwa, usitafute kupongezwa, tafuta kupongezwa na Bwana. Glory to his name forever. Glory to his name forever. Kupongezwa ni sawa, lakini shetani asitumie hiyo hoja au asitumie hilo eneo kukufanya wewe katika ulimwengu wa kiroho hata maisha yako yashindwe kusonga mbele, akakuwekea kidonda ndani ya moyo wako. Bwana Mungu atusaidie sana. Haleluya, wana wa Mungu. Lakini pia upanga unakata pande mbili. Swali ni je, kwa nini wewe huna tabia ya kupongeza watu? Kuna watu kanisa huku duniani wanajifanya vipofu ingawa wana macho. Hata ufanye nini, hata uiponye roho yako nusu ya kufa, kimya kimya, hasemi, yani kama vile hana hisia. Unapoacha kupongeza, unamfanya yule unaacha kumpongeza alemae au asiwe na bidii ya kuendelea kufanya. Huo ndio ukweli. Lakini yani huo ndio ukweli kamili. Hebu semeni ukweli kamili. Lakini ukweli nusu ni kwamba usitafute kupongezwa, wewe songa mbele tu. Huo ni ukweli, lakini ni ukweli nusu. Ila ukweli ni kwamba unapompongeza mtu unamfanya, unammotivate aendelee kufanya zaidi yanavyofanya. Kuna watu hawawezi kupongeza watu. Haleluya, wana wa Mungu. Hawa watu wapo kwenye jamii tunazoishi, wapo kwenye familia, wapo kwenye ndoa, wapo hata makanisani, wapo kila mahali. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Pongeza. Wewe baba umeenda huko kazini, umerudi, umekuta mkeo amefanya shughuli za kutosha pale. Amesogeza mpaka lifriji. Amehamisha kona ile, ameleta kona hii. Amebadilisha mandhari mpaka kitanda amekisogeza kushoto huko. Maana tangu muoane ilikuwa inakaa tu upande huu hivi. Pongeza, acha ujinga. Haleluya. Pongeza, acha ujinga. Hongera sana, umefanya kazi nzuri. Hakika hii friji hapo ulipoiweka ndipo mahali ambapo ilitakiwa ikae. Hongera sana. Unajua hiyo tu inatosha kumfanya mtu moyo wake uone kwamba hakufanya jambo la kipuuzi. Wewe kila siku ni mtu wa lawama, manunguniko, mkosoaji mkubwa, muona matatizo tu, mlalamikaji. Haleluya. Haleluya. Hata wengine ni wanawake, yani kila kitu unachokifanya unaona kwamba ni upuuzi. Kama vile ni nini? Upuuzi. Huwezi kupongeza mume wako hata siku moja wewe. Yaani wewe ni kila siku tu ni mandoto yako ya kukimbizwa sijui na dada mrefu kama jini, kung'atwa sijui na njiwa kisogo. Kila siku ndio hiyo tu, unamuona mtu sijui mume wako sijui yuko sijui mgongo sijui wa twiga mrefu, twiga anatembea hivi. Ndio ndoto zako hizo. Lakini wewe huwezi hata siku moja kupongeza kwamba mume wangu hongera. Tangu umenioa mpaka leo hatukuwahi kulala na njaa hata siku moja. Hakika wewe ni mwanaume wa nguvu. Wewe ni mwanaume wa nani? Wa nguvu. Hamna. Kweli nakwambia. Hakika wewe ni mwanaume wa nini?
Mpambanaji unayepigania familia yako. Yaani wewe uonagi. Yaani li mwanamke ni ligumu, uoni ligumu tindo. Pongeza mumeo. Haleluya. Ni wanaume wangapi wamekimbia familia zao wakaziterekeza? Ni mmoja. Mbona huyo shujaa wako yeye amesimama mstari wa mbele mpaka leo? Anahakikisha familia yake inakaa vizuri. Anahakikisha ada zote zinalipwa, chakula kikosekani ndani, kodi haikosekani. Amesimama, ni jambo zuri hilo, pongeza. Ni chombo umepewa. Haleluya. Kuanzia leo pona katika jina la Yesu. Unapoacha kuona, mwisho wa siku mume wako anakata tamaa, anakuwa mtu wa kawaida, hata yale aliyokuwepo anayafanya kwa bidii hafanyi tena. Yaani anakuwa wa kawaida kwa sababu wewe mwenyewe haufanyi nini? Hauoni. Tujifunze kupongezana. Yesu oye! Yesu oye! Unapopongeza unauisha mioyo ya watu. Pongeza hata watoto wako wakati mwingine, sio kila siku tu. Kichwa boga nesi wewe, boga kabisa, nazi, una akili kabisa. Yaani wewe hujaona hata mtihani wa juzi alivyokuletea maajabu hapo, amekusurprise, ameshika namba nzuri, hata wewe huoni. Wewe kila siku ni boga nesi, nazi, kichwa ngumu, kichwa mawe. Yaani wewe huoni. Mwisho wa siku anakata tamaa hata kusoma, anaona elimu hata haina maana. Anaanza kupanga hata swala la kuacha shule kwa sababu wewe mwenyewe huoni. Wakati mwingine jifunze kutoa comment, rudisha feedback. Glory to his name forever. Haya, Bwana Mungu akubariki sana sana, na mkono wa Mungu uwe pamoja nawe. Wewe ambaye umekata tamaa kwa sababu haujapongezwa kwa lolote lile, ni kama vile unafanya mambo mengi lakini kama vile watu hawaoni. Kwenye jamii watu hawaoni, kazini watu hawaoni, kila mahali watu hawaoni. Ni kama vile umefunikwa. Hutakiwi kukata tamaa. Endelea kufanya mema, endelea kufanya bora zaidi. Glory to his name forever.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu ukiajali hayo, maana yake ni kwamba moyo wako utakuwa na maumivu. Na ukiwa na maumivu, mwisho wa siku utalemewa na utashindwa. Hallelujah, wana wa Mungu.
Amen.
Simama pale mahali uliko. Asante Bwana uzima. Nataka niende nikamsihi Roho wa Bwana ili akakusaidie. Ninataka kwanza nikaombe na watu wote ambao mioyo yao imeshambuliwa, aidha kutokana na hizi njia za adui ibilisi shetani nilizokuwa nazifundisha hapa. Kama una kitu chochote ambacho kimeumiza moyo wako, kama una jambo lolote ambalo moyo wako umepata shida na ungehitaji matibabu, nataka niende nikaseme neno la Bwana kwa ajili yako. Hallelujah, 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 Bwana, hallelujah, Bwana, hallelujah, Bwana, hallelujah, oh, hallelujah, Bwana, hallelujah, Bwana, yeah, hallelujah, Bwana. Twashukuru Bwana, twashukuru sana Bwana, twashukuru sana Bwana, twashukuru sana. Hallelujah, hallelujah, Bwana, yeah, hallelujah, Bwana, hallelujah, Bwana, hallelujah, Bwana, hallelujah, Bwana, hallelujah, Bwana wangu,
hallelujah, Bwana,
hallelujah,
Bwana,
hallelujah,
Bwana,
Shukuru
Bwana,
twashukuru
sana,
kweli Bwana sana, twashukuru sana, tunakupa sifa Bwana, tunakupa sifa Bwana, tunakupa sifa
Bwana, tunakupa sifa Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, nayo linasema mwivi haji ila avunje na kuiba na kuharibu. Mioyo ya watu hao haitavunjwa tena kuanzia siku hii ya leo. Uvamizi na mishale ya kila aina ya adui haitasimama wala haitakuwa. Wape hekima ya kuishi na watu waliowazunguka, wape hekima ya kuishi na Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Ubarikiwe Bwana. Maumivu yote yaliyokuwako natamka ya kwamba yameponywa na yameondoka. Uwepesi wa kusamehe, uwepesi wa kuachilia, maana umetenda kwa utukufu wako. Amen. Haleluya! Na ufike salama kwenye kusudi la Bwana kwa jina la Yesu.